Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji, shirika la SHARP kwa ushirikiano na mashirika tofauti ikiwemo shirika la Plan International na Horn of Africa Institute limeandaa warsha katika hoteli moja mjini Isiolo kwa lengo la kuhamasisha wananchi kuhusu njia za kumaliza kabisa ukeketaji katika jamii ifikapo mwaka wa 2030. Dorothy Okemo ambaye ni mshirikishi wa mradi wa SHARP amesema ili kutimiza lengo hilo lazima washikadau mbalimbali wajitokeze kuhakikisha wanawekeza ili kuhakikisha kila mmoja anachangia katika kuangamiza jinamizi hilo katika jamii.
Dorothy Okemo from Access to Medicines Platform, coordinating the SHARP project. SHARP is the Solutions for Supporting Healthy Adolescents. And we are very honored today to be part of the different stakeholders that have gathered to commemorate the International Day of Zero Tolerance to Female Genital Mutilation. As SHARP project, and as our name infers, we are here for the adolescents to strengthen and to support access to their sexual reproductive health and rights. And as we have heard today, FGM is an SGBV issue, and SGBV falls within sexual reproductive health and rights. And so today, what we are saying is that only a multi-sectoral and multi-stakeholder approach can work for us to be able to attain the 2030 target of zero FGM cases. We are also saying that progress towards that means that we have to also have a zero tolerance to the perpetrators and the people who encourage FGM. I think as a country and as a county, it is time for us to act and be serious about the laws that have been enacted to ensure that no girl faces FGM. As the theme also says, we are saying that accountability and investment is very important. We have to put our money where our mouth is. We cannot keep talking about ending FGM when we are not putting in the investment to have the policy framework. We are not putting in the structures to ensure that community members are highly sensitized. We are not putting in our zero tolerance to ensure that law enforcement are actually going out there and no kangaroo courts are happening in matters that have to do with girls and children. And so if we can put our heads together, if we can ensure that perpetrators do not get off easily, if we can make sure that we are doing a lot of community engagement, we are working with faith actors and faith leaders who today have made a very sound commitment to say that there is nothing in the Quran or in the Bible that supports the issue of FGM, then we are right on target in terms of attaining the zero FGM cases in Isiolo and in the whole of Kenya. Thank you. Also ensure that there is accountability for all FGM and GBV cases reported, that there is a tracker that is put in place, that people are questioned to give a status of where those cases are, and if they have dropped, why have they dropped? If we know people are abetting FGM perpetrators, those people should be arrested immediately without bail, so that this can be a deterrent to everybody and we can eliminate FGM for once and for all. So what I'm saying in summary is the goodwill, both political goodwill, both financial goodwill, both community goodwill is what is not at par. But with concerted effort, if we all come together to play our roles, we can actually eliminate.
Warsha hiyo pia iliyokutanisha wazee wa jamii pamoja na viongozi wa kidini ambao walisema kuwa tayari wamekomesha mila hiyo potovu na kuahidi kuzidi kupiga vita ukeketaji kwa nguvu zote.
Dini tumeweka wazi ya kwamba swala la FGM haikubaliki katika dini zetu zote, na katika dini ya Kiislamu kuna wale ambao pia mara mingi wanasema ni sunna, na hata kama tunakubaliana nayo sunna hiyo pia ikiwachwa haina madhara, kwa sababu madhara ya ukeketaji ni mazito sana kwa mabinti zetu. Sisi mara mingi imeongeleshwa katika misikiti mingi, jambo lolote linalodhuru binadamu Na hasa hiyo ukeketaji ni violence, ni fujo. Na jambo lolote ambalo ni fujo katika mwili wa binadamu ni dhambi. Anything violence is sinful. Kwa hivyo viongozi wa kidini wengi wamekubaliana nasi ya kwamba hii swala tuweze kulizungumzia, na hata kitabu imeandikwa na viongozi wa Kiislamu kwa Delinking Islam from FGM, kutenganisha Uislamu na FGM. FGM ni haramu, haikubaliki. Na ile ambao kuna mazungumzo ya sunna vile vile tukiwacha, tulisema si dhambi, kwa hivyo tuwache, kwa sababu hatuna mazingara ya kuweza kufanya mambo haya kwa watoto wetu kwa wakati huu.
Mmoja wa viongozi wa dini mbalimbali hapa Isiolo, tunataka kuwatangazia wananchi ya kwamba hakuna faida, hakuna chochote ambayo inamfaidi mtu kupata kukeketwa. Ni hasara tupu, ni kuongezewa madhara na vilevile ni kuharibu maisha ya mtoto wa kike ambaye baadaye inaweza kuja kumsumbua hata wakati wa kujifungua, hata wakati wa maisha ya ndoa. Na hivyo basi tunasema kama kwa bahati nzuri wewe umekuwa mwathirika, if you are a survivor, inamaanisha huku kufa. Ushukuru Mungu kwamba you are a survivor, lakini pia tusiendelee kuongezea kwa kikapu ya survivors ama wale ambao wanapoteza maisha yao katika janga hili. So kama viongozi wa dini tumekana, tumekataa, tumelaani ukeketaji ya mama na wasichana wetu.
Jina naitwa Omar Godana, kwa jina maarufu najulikana kama Mzee Omar Gabra. Mimi ni mwakilishi ya Council of Elders Isiolo County. Wazee tumesema kama dini imeharamisha, sioni ni kwa nini ukeketaji iendelee. Na serikali nashukuru kwa sababu imefanya vizuri kuweka sheria ya wale watakaopatikana na hatia kukeketa wasichana ama kuwaoza wasichana, hiyo ni kinyume ya sheria, na sisi kama wazee Council of Elders tumeunga hiyo sheria mkono. I have a special request to the national government and President of the Republic of Kenya through the assembly that hii bill ya ukeketaji vile walipitisha, Wizara ya Gender naye watengewe pesa kama shirika lingine ya kupambana na hii hali ya kuelimisha jamii kuhusu mambo na ukeketaji.
Ali Somo kutoka Tume ya Kijinsia na Usawa GEC amesema ni lazima kila mwananchi awe balozi katika kuangamiza jinamizi hili, ikizingatiwa kuwa idadi ya waliokeketwa huwa inaongezeka na kupungua mara kwa mara.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Ali Yarrow Somo na nafanya na Tume ya Jinsia na Usawa inayojulikana kama National Gender and Equality Commission na niko na hudumu katika ofisi ya Isiolo Regional Office. Kwanza kabisa siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo tunapigana na hili janga la ukeketaji ambalo limekita mizizi kwa muda. Na tukishirikiana na washikadau wengine tunasema kwamba tuweze kuwa na ile tunaita multi-stakeholder approach ili tuweze kupigana na hili kwa sababu ni jambo inaendelea kila wakati. Na najua kwamba mengi yamefanyika, tumefanya juhudi nyingi sana na kuna yale ambayo yanaendelea kufanyika, lakini jambo ambalo ni swali kubwa ni kwamba bado hatujafikia pale ambayo tunahitaji. Kwa hivyo ni sisi kuweza kushikana, kujikakamua na kujua ni lipi hatujalifanya vizuri na ni vipi tunaweza ifanya vizuri ili hii mambo isiweze kuendelea, mambo ya GBV tuweze kuimaliza. Na kwa county government tumekuwa na interventions nyingi sana ikiwemo kutunga sheria ambazo ni policies, kulikuweko na formulation hizo, na tunafanya pia reviews tukiwa na stakeholders wengine. Tumekuwa na kui strengthen working groups yetu ya hapa ambayo ni Gender Technical Working Group ili iweze kuwa more responsive, tuweze kufikia mashinani. Tukuwe na ward committees, na sub county pia committees, survivor networks tumekuwa nazo ambao wanaweza kuifanya public education pale mashinani, kufundisha jamii na kuwaelimisha kwa nini tunasema tuachane na hii mambo ya FGM. Si jambo nzuri, mambo mzuri hakuna mtu angetaka kuiasha, lakini jambo kama ni mbaya lazima tuiashe kwa sababu scientifically proven FGM iko na madhara na GBV kwa jumla iko na madhara, na ndio tunahamasisha jamii iweze kuimaliza.
Thank you. Asanteni sana.
My name is Dr. Mayan Lekirimpoto. I am the Director of Family Health, Isiolo County. Today we've had the Zero Tolerance Day towards FGM event, and our theme today is making sure that we end FGM through different forms of investment and commitment. According to the KDHS, Isiolo County is currently at 66% of FGM cases. And I would like to report that also there has been some decline from the 2022, as the NGEC officer had said. So we are currently working with different stakeholders like SHARP and Plan International to make sure that FGM as a form of GBV is actually being attended to. As you know, we are actually under, there's plans underway to actually construct a GBVRC in Isiolo County Referral Hospital.
Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na Joy Nkirote akitaka wanaoendeleza mchakato huo kukoma kabisa.
Napenda kuambia wale wenye wanafikiria kuwa kufanyiwa tohara ni kitu mzuri. Ningependa kuambia hapo, kama vile mwenzangu alitangulia kusema, hakuna cheti. Tukiangalia kwa madhara ya GB, ya tohara, madhara yake ni mengi. Wengi wameshindwa kujifungua, wengi unapata on the process wanakufa, wengine on the process, wacha niseme on the process, wengine wanakosa mabwana juu out of education and awareness tumefikisha mahali wanaume sahii wana support ku support, ku advocate against mambo ya FGM. Na sahii sidhani kama kuna mwanaume mwenye angetamani kutafuta bibi jiko hai wake. That is what we say as survivors. Na wale survivors wako huko nje, hebu tuamkeni tufunze hao wengine mambo ya kueradicate. We want zero tolerance. That is, tunamaanisha hakuna cases za FGM tunatamani kukua kiwa kwa wanawake.
Grace Lolim, Executive Director wa Isiolo Gender Watch. Kulingana na mimi kama director wa Isiolo Gender Watch na pia yule ana champion mambo ya FGM, naona nikiangalia kuanzia 2013 tulipoanza kuongelelea mambo ya FGM, kulikuwa na resistance sana kutoka kwa religious leaders, kulikuwa na resistance kutoka kwa cultural leaders na pia kwa kina mama, kwa sababu pia walikuwa wanaona kwamba mtoto wake asipokeketwa hawezi kuolewa na hawezi kubalika na jamii. Kwa hivyo ilikuwa ni vita ngumu, but towards 2019, baada ya kung'ang'ana tu kusensitize watu na kuwaeleza haki zao, tuliona mashirika madogo madogo yaliweza kujitokeza, survivors pia, ingawaje wakati huo bado ilikuwa na ile kuogopa kuongea sana, ulikuwa unatafuta mahali ya space unaweza ongelelea, but huwezi ongea open. But towards 2023, mimi ninaona kwamba mabadiliko yamekuwa, tuko na mashirika mengi mpaka ya kijamii ambazo zinazungumzia mambo ya FGM.
Kwa upande wake Peter Dambo ambaye ni ACC Isiolo ya Kati na ambaye alimwakilisha kamishna wa gatuzi hili David Kiprop amesema serikali haitarudi nyuma katika kukabiliana na mila hiyo iliyopitwa na wakati, wakazi wanaohusika wakionywa.
Natoa wito kwa jamii kwa jumla, wale ambao wanafanya hii shughuli ya ukeketaji, tafadhali ikome once and for all. Tunasema ya kwamba ending FGM, it will not end if there is no investment and commitment. So I call upon everyone to get committed to ending this vice, which is a form of gender-based violence. Na kwa kweli ni kudhulumu yule msichana na kudhulumu wanawake kwa jumla.
Also urge the national government for resources. Resources kuko na NGEC. To the national government, I also urge you that you input some resources. Tunaona NGEC wameingilia kati Na tumeonelea CBOs zingine zinasaidia na mashirika mbalimbali kama European Union. So I urge the national government to put more effort.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajo.